Cha msingi kwanza ilikuwa ni kuokoa maisha ya wenzetu, na hilo tumefanya.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdallah amemwagiza Kamishna wa Polisi Zanzibar kupitia Kamanda wa Polisi Mkoa wa Mjini Magharibi kufanya uchunguzi wa kina na wa haraka utakaobainisha chanzo cha ajali iliyosababisha ajali ya wanamichezo waliokuwa mazoezini katika eneo la Migombani.
Lakini na mimi kwa niaba ya serikali nimeona nije niwaone ili tuungane pamoja kuona kwamba Watanzania,
Ajali hiyo iliyotokea mapema asubuhi ilisababishwa na dereva Nasoro Jabiri Magondi mwenye umri wa miaka 32, hivi sasa akiwa chini ya ulinzi wa polisi, ambapo hadi sasa wanamichezo 14 wanaendelea kupatiwa huduma za matibabu katika hospitali ya rufaa Mnazi Mmoja. Mheshimiwa Hemed Suleiman aliwaonya na kuwakumbusha madereva wote nchini wakati wanapoendesha vyombo vya moto lazima waelewe na kuzingatia kwamba barabara zilizojengwa kwa madhumuni ya huduma za usafiri ni za watu wote na hata wale wanaotembea kwa miguu.
barabara ni ya watu wote na kila mmoja anastahiki kuheshimu barabara. Kama inatokezea jambo kama hili ambalo limejitokeza leo, kwa kweli si jambo la kiungwana hata kidogo. Na kwa msingi huo nimwagize kamishna wa polisi kwa kupitia RPC, Mheshimiwa mkuu wa mkoa huko hapa, achukue hatua za haraka kwa huyo kijana ambaye amesababisha ajali hiyo. Tukio hilo lichunguzwe na hatua za haraka zichukuliwe dhidi yake. Hatuwezi kuacha mtu akafanya vurugu ndani ya nchi ambayo wananchi wote wana haki ya kufanya mazoezi, lakini wana haki ya kutumia barabara kama watu wengine.
Mheshimiwa Hemed aliwathibitishia majeruhi hao kwamba Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia Wizara ya Afya itaendelea kuwapatia huduma za matibabu kutokana na athari walizozipata kadri hali halisi ya matukio hayo yalivyojiri. Mapema kaimu mkurugenzi wa hospitali kuu ya Mnazi Mmoja Dr. Marijani Msafiri alimweleza makamu wa pili wa rais wa Zanzibar kwamba jumla ya wanamichezo 14 walipokelewa hospitalini hapo mapema asubuhi na kuanza kupata huduma za matibabu. Dr. Marijani amesema kati ya wagonjwa hao 14 ambao wote afya zao sio mbaya, watano wamelazwa kwa uchunguzi zaidi wa afya zao, wawili wamefanyiwa x-ray, wawili wamepelekwa chumba cha upasuaji na watano wamepatiwa huduma na kuruhusiwa kurejea nyumbani. Mmoja kati ya wapatwa na ajali hiyo alisema gari hiyo iliyokuwa ikiendeshwa kwa mwendo wa kasi ilivamia gari iliyokuwa pembezoni mwa barabara hapo Migombani Jeshini na hatimaye kuserereka na kuwavamia wakiwa wanatembea kwenye mazoezi yao ya kawaida.
Piga gari moja kwa moja, alafu gari kaja hivi ubavu ndo ikatuzoa sisi, ikatutupa huko. Lakini nafikiri alikuwa kashalewa.
Pole sana kwa Mungu atakufanyia wepesi inshallah. Na serikali iko pamoja nanyi.
Wanamichezo hao waliounda shirikisho la vikundi vitano vya mazoezi liitwalo Mwafaki vya Kitambi Mnoma cha Zanzibar, Fighter na Wakali vya Dar es Salaam na Muungano kutoka Dodoma vilikuwa katika mazoezi ya kawaida mara baada ya kumalizika kwa bonanza la wanamichezo Zanzibar. Bonanza hilo la Zanzibar linalofanyika tarehe mosi Januari ya kila mwaka ni miongoni mwa mwanzo wa maadhimisho ya sherehe za mapinduzi matukufu ya Zanzibar ya mwaka 1964 yanayofikia kilele chake tarehe 12 Januari. Nikiripoti mimi ni Othman Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa rais wa Zanzibar.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.